Kijana wako yule yuko mkoa gani?
Be,
Kuna kijana wako yuko mkoa gani?
yuko shuleni.
Alokuelekeza kwangu?
Ah, yule aliyenielekeza.
Mm.
Ah, yuko ukipita Mlandizi unaenda huku walikofungua bandari kavu huko.
Mm. Ah, huko
Kwala.
Kwala.
Eh,
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi mama?
be.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Sasa hivi nina mwaka wa 20.
Mwaka wa 20.
Eh,
Okay. Dawa niliokupa hadi leo ni siku ngapi?
huu ugonjwa nilikuwa nimeolewa na mume wangu, akawa ameniletea mama yake mzazi, baba yake mzazi, nikawa nalea, yeye akatoroka, akaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Nimehaa na wale wazee, mzee akafariki, nikabaki na mama.
Mm. Mm.
Sasa nilivyokuta hali inaniwia ngumu peke yangu na watoto na ile mzee, nikajaribu kumfuatilia, watu walikoniambia yuko.
Mm.
Katika kwenda nikakuta ameoa mwanamke.
Mm.
Eh.
Mm.
Basi mimi sikusema kitu kwa kweli, nikasema sawa, ni maisha ya duniani, nikarudi.
Mm.
Sasa nilivyorudi,
Mm.
napokumbuka kwa mara hiyo nilivyorudi, akaja sasa kwa fujo, akawa ananiambia ulichokuwa unanifuatia unanifuatia nini?
Mm.
Sasa katika kufanya naye tendo la ndoa, akaniambia nimekukomesha. Na mimi nikomesha eh. Hivyo niambia hivyo, mimi sikutilia maanani. Nikasema sawa, labda amenikomesha kwa vile ameoa mwanamke mwingine na ameniachia wazazi wake pale.
Mm.
Basi nikanyamaza. Katika kukaa, nimekaa miezi kama 6, nikakuta sijisikii vizuri.
Mm.
Nikafikiri ni hali ya kawaida. Nikakaa, nikamaliza mwaka.
Mm.
Mwaka wa pili, nikakuta kiafya naanza kudhoofika.
Mm.
Mwaka wa tatu, nikaugua TB.
Mm. Mm.
Yeye haonekaniki.
Mm.
Katika kuugua TB watoto wakanichukua, wakaniuguza mpaka nikapona.
Mm.
Nilivopona nikarudi,
Mm.
nikasema mimi kuugua TB mbona sielewi. Kwa nini nipate TB wakati sihangaiki na wagonjwa wenye TB?
Mm.
Basi nikainuka mwenyewe nikaenda hospitalini. Nikaambia naomba kumuona bwana ushauri. Akasema sawa, karibu. Wakanishauri, wakanielekeza, wakanipima, ndo wakaniambia una huu ugonjwa.
Mm. Mm.
Je, uko tayari kuanza dawa? Nikasema mimi dawa kama zipo niko tayari. Sasa kipindi kile walikuwa wanasema mpaka uanze dawa mpaka CD4 ziwe zimeshuka sana ndio wakuanzishie.
Mm.
Basi wakaliponipima wakasema kinga zako bado kidogo ziko juu, jitahidi tu kula, hauwezi kuanzishiwa dawa.
Mm.
Nimekwenda, nikakuta kiafya si. Sasa kupata na yale majibu nikawa nimeumia zaidi.
Mm.
Basi baadaye kwenda kucheki wakakuta zimeshuka sana, ndio wakanianzishia dawa.
Mm.
Kwa hiyo nimeishi nao miaka 20.
Okay. Pole sana.
Mm-hmm.
Tokea siku nimekupa dawa hadi leo ni siku ngapi?
Mm. Tarehe kama siku, nafikiri hii ni wiki ya 3.
Wiki ya 3.
Wiki ya 3.
Macho yako yanaona vizuri?
Be?
Macho yanaona vizuri?
Macho.
Mm.
Kiasi naona vizuri.
Hebu angalia hichi kipimo.
Be?
Angalia hichi kipimo chako kina mistari miwili, mstari mmoja.
Mstari uko mmoja.
Mmoja. Haya. Maana yake hakuna maambukizi.
Dokta.
Kwa hiyo kijana yule alionipigia akaniambia msaidie mama yangu, mpelekee salamu, mwambie nimeenda kwa Msigwa.
Hamna maambukizi.
Kwa mujibu wa kipimo hichi, hapana.
Hata wakinipeleka kwenye kipimo kikubwa.
Hata wakachukue mbinguni.
Be?
Hata wakachukue mbinguni kipimo.
Dokta.
Mimi naitwa Msigwa, T.R.Msigwa.
Una umri wa miaka mingapi? Pole sana.
Yaani hata kwenye ile mashine wanayotupimaga kuangalia kinga zimeongezeka, wakienda kupima hawakuti kitu.
Waambie hivi wakalete mashine kutoka mbinguni wakupima. Nimekuuliza swali, una umri wa miaka mingapi?
Nateseka vya kutosha dokta.
Kila kitu kina mwisho wake.
Asante Mungu wa mbinguni.
Umefikia wakati na wewe upumzike.
Sifa na utukufu na kurejeshea Baba. Nimehangaika, nimekunywa miti ya kila aina, hakuna mafanikio. Yaani hata unaponiambia hivyo natafakari, jibu sipati.
Ni kumshukuru Mungu. Unajua, unapohangaika kutafuta maisha unakutana na vitu vingi. Leo unasikia hili, kesho unaambiwa hili, unapita huku, unapita kule. Kwa kipimo hichi kutoa mstari mmoja mpaka sasa kiasi hivi, hapana, tumefanikiwa. Wewe ukimaliza dawa nitakupima mara ya mwisho. Mwambie tu kijana wako mpigie dokta basi.
Kwa hiyo tunaendelea kunywa dawa kama kawaida hizi unazotupatia.
Ndio nataka nimpe mwongozo, yani utatumia ukimaliza nitakupa miezi 3 ya kuhakiki, na kila mwezi yani kila siku utakula mara hii mara moja tu.
Mara moja tu.
Mwezi wa 3 tukipima hamna tena, basi mimi hapo nitakuwa sihusiki tena.
Kwa hiyo mtoto nikaendelea kumpa hivyo hivyo.
Mpe mpaka mwezi uishe, nitakuja tena kumpima.
Sasa shida tarehe 1 ndo wanaenda boarding, ndo kasheshe sasa.
Na haina neno, akirudi.
Anaweza asichukue.
Kirudi kikubwa awe salama tu.
Kwa hiyo anaweza akaacha kabisa kutumia dawa zile za hospitali.
Zile mimi sizungumzii, sioni sababu kwa kweli mtoto kupewa dawa. Lakini sasa mnaomlea na wazazi ndio mnajua. Kwa yule binti ana akili, mimi nafikiri niliongea naye siku ile pale, ana akili nzuri.
Uliongea naye mwenyewe aliniambia kabisa, ameniambia ninywe wiki, alafu inayofuatia na kunywa mara moja kwa siku.
Mara moja ya mtoto mzima.
Nikamwambia ni kweli mama. Mpaka jana ameuliza, leo asubuhi amemalizia.
Haya.
Ananiambia bibi, sasa hii dawa kama imeisha, mimi nitakunywa nini? Nikamwambia leo nakufuatilia. Nilishindwa juzi kuja nilikuwa sijapata nauli.
Haina neno, yule nilisema nitamsaidia, nilishamaliza. Kwa hiyo aende zake shule tu. Akitoka shule tukiwa hai utamleta nimcheki.
Hiyo baada ya kumaliza hii mara moja.
Shule si wana likizo zao wale?
Yuko darasa la 7, likizo sidhani kama watapewa.
Hawapewi likizo.
Ila watapewa labda wiki moja.
Hiyo hiyo wiki akibahatika kupata anitafute.
Ndio. Aje.
Yaje.
Sawa sawa.
Haya bibi, asante.
Ila aendelee kunywa dawa.
Niendelee tu. Dawa ipi sasa? Ile dawa nilompa mimi ndo nasema endelee.
Hii uliompa wewe ina maana kwa kipindi hiki ambacho bado hajaenda boarding aendelee.
Hajaenda endelee kutumia tu.
Anapokwenda boarding inakuwa ngumu.
Haina neno.
Haina shida.
Haina.
Ila abebe.